Unaangalia Juu Media.
Serikali imejipanga kuimarisha utoaji wa elimu hapa Zanzibar. Na katika hilo tuna mikakati kadhaa. Wa kwanza kabisa ni mkakati wa ujenzi wa miundombinu ya elimu. Sote tunatambua kwamba tuna tatizo kubwa katika miundombinu, tatizo linalopelekea baadhi ya skuli zinafanya kwa mikondo. Yaani kuna wanaoingia asubuhi, kuna wanaoingia mchana. Ile haitusaidii sana katika kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo kwa makusudi kabisa tumeamua kujenga skuli za ghorofa za msingi na sekondari ili kuondoa tatizo la. Lakini miundombinu hii haitokwenda na majengo peke yake, itakwenda na vifaa vinavyotakiwa kwenye maabara zetu, kwenye maktaba zetu, kwenye maktaba zile za kompyuta, kuwe kuna kompyuta, alimradi vifaa vya kufundishia na kujifunzia vikamilike ili tuweze kupata matokeo mazuri zaidi kwa vijana wetu. Tunaboresha maslahi ya walimu. Hili nalo limekuwa ni hoja. Unapokuwa na mwalimu ambaye maslahi yake ni duni, ni vigumu sana kumtaka atekeleze wajibu wake ipasavyo. Kwa hivyo kipindi kilichopita tulitizama upya maslahi ya walimu kwa utaratibu ule wa kiwango cha elimu na muda mtu aliyofanya kazi. Kila ukifanya kazi muda mrefu, maana yake lazima upate kikubwa zaidi. Tulilitizama hilo, ni mategemeo yetu kwamba tutaendelea kuimarisha maslahi ya walimu ili waweze kutekeleza majukumu yao inavyopaswa. Kwa kiwango kikubwa niseme sekta ya elimu pamoja na mitaala, lakini kutakuwa kuna reforms kadha wa kadha ikiwemo hizi za miundombinu, vifaa na kadhalika, ili hatimaye tuweze kupata elimu iliyo bora. Tutoe vijana ambao wataendana na kasi ya dunia tuliyokuwa nayo sasa hivi. Sasa hivi duniani kuna ushindani mkubwa. Watu wanasoma vizuri ili waweze kupata kazi. Kazi sasa hivi zinatangazwa na watangazaji wa zile kazi wanatizama nani kasoma vizuri. Kwa hiyo lazima tuwawezeshe vijana wetu waweze kusoma vizuri, wapate matokeo mazuri, vyuo vyetu viwe vina hadhi inayotakiwa. Na ndio maana nasema napongeza Wizara ya Elimu kwa dhati, wamelibeba. Toka tumetangaza kufanya mageuzi katika sekta ya elimu, wamelibeba kwa mikono miwili. Mnanifurahisha sana, hongereni sana. Mimi nimefarijika sana kusikia kwamba kutoka watoto 99 waliopata Division 0 mwaka 2021 tu, leo kuwa tuna watoto wawili. Tena watoto hawa wawili ni kwa sababu ya tatizo lililotokea kwenye skuli yao kuungua. Matumaini makubwa sana kwamba tutaondoa Division 0 moja kwa moja na hata Division 4 sasa hivi zimekuwa chache sana, na lengo iwe hilo, kuondoa 0, kuondoa 4, tuwe kati ya 1 na 3.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.